Za asubuhi.
Hebu njoo kwanza. Njoo kwanza. Alafu mbona unakosa heshima wewe? Hebu kaa chini hapo kwanza.
Lakini mzee Kamongo, na wewe kwenye mishemishe zangu sasa hivi asubuhi.
Kaa chini, mishimishi zako mimi zinanihusu nini bana? Kaa chini. Alafu baba mwenye nyumba yako anakuambia ukae chini, unambishia. Wewe unanibishia mimi wewe? Eh? Unanibishia nini? Eh? Mimi si baba mwenye nyumba yako. Mimi si rais wa nyumba hii. Sasa kwa nini unakosa heshima? Alafu siku hizi wewe huna heshima. Wewe zamani hapo ulipokuja kupanga hapo ulikuwa unanyamkia unakaa chini. Sasa hivi wewe unanyamkia unasimama, tunanyamkia unasimama. Unaona akili wewe? Eh? Kwa nini unakosa heshima wewe? Kwa nini unipangia masharti yangu kwenye nyumba yangu? Mimi usinipangie chochote. Unanisaidia mimi kujenga nyumba hii. Mimi nyumba nilipata naye shida. Kwa hiyo chochote ninachosema mimi inabidi unisikize. Mimi ndio rais wa nyumba hii. Wewe una akili wewe?
Lakini mzee wangu, nimechelewa kwenye kibarua changu ndio maana nimekuomba, naomba niwahi.
Wewe kuwahi ungeamka tangia saa 10 usiku ungeenda wala saa hizi saa 2 watu wameshafungua maduka, wewe unasema unawahi nini sasa? Wewe unawahi nini? Alafu baba mwenye nyumba yako anakuita, wewe unataka kuondoka, wewe una akili? Unaonyesha heshima gani mimi? Mbona ulikuja kuomba nyumba kupanga, mbona ulikuwa haupo hivi? Sasa hivi una mabadiliko wewe. Kwa nini unakuwa mabadiliko? Kwa nini hauheshimu rais wako wa nyumba? Kwa wale marais wengine huko wakisema tuna kikao saa ITV saa 2, wote mnatulia mnakaa chini mnamsikiliza rais anasema. Na wao kwa nini wanashindwa kusikiliza mimi rais wako wa nyumba?
Basi kama nimekukosea, naomba unisamehe mzee wangu.
Ni kweli umenikosea mimi na nyuma. Ila nyuma sana inawezekana mimi unifanyie hivyo. Mimi chochote ninachokwambia, hata nikikwambia saa 9 usiku hapa bana kikao. Nikikwambia saa 8 ya usiku, saa 6 usiku nataka lango kodi, na mimi nipe lango kodi. Mimi usinipangie mimi. Mimi nyumba mwaka 72 mimi najenga, nilikuwa tofali na hapa moja moja mpaka nimejenga nyumba hii. Kwa nini unakosea heshima mimi? Kwa nini unakosea heshima wewe? Mpumbavu mkubwa balage wewe. Shenzi wewe.
Basi naomba uniruhusu niwahi kwenye kibarua changu mzee Kamongo. Mihangaiko yangu.
Tulia kwanza. Bado sijamaliza kuongea. Hapo umeona? Ndio nilishakwambia tumeongelea heshima hapa, lakini unataka wewe KIMOKA. Tulia hivyo hivyo. Na maongezi na wewe nilikuwa nakusubiri sana wewe. Na ndio maana nitoka nje hapa najua hapo utatoka tu. Shenzi wewe.
Kuna lipi tena mzee Kamongo?
Nisikilize sasa. Hivi wewe kijana wangu una matatizo gani? Eh? Wewe una matatizo gani hivi?
Unamaanisha nini mzee Kamongo?
Kusudi wewe. Wewe hujui? Mimi na nyuma sana. Mimi kama mzee wako na nyuma. Wewe kijana kama wewe sio kufanya mambo kama haya. Wewe hata ueleweki. Ueleweki mbele wapi, nyuma wapi, katikati wapi? Sikuelewi. Unaonyesha udhaifu kwa wanaume. Na hasa mimi kama wanaume unapata shida, unashindwa kuonyesha wanaume wako.
Unaelewi kivipi? Bado sijakuelewa mzee Kamongo. Unaongea sana kwa tafsida.
Sawa, ngoja nikuelekeze. Hivi, naomba nikuulize kitu kimoja. Wewe mzima kidogo au utakuwa na matatizo?
Bado sijakuelewa mzee Kamongo. Kitu gani unachokimaanisha kwangu?
Sawa, kwa tafsida. Ngoja sasa nikuelekeze. Au wewe utakuwa una matatizo yani ya jogoo hapandi mtungi. Eh? Hapandi mtungi maana yake.
Lakini mzee Kamongo, mbona unafika huko? Nilishakwambia yule sio mpenzi wangu. Ni dada yangu wa damu kabisa na hakuna chochote ambacho kinachoendelea. Na usikae ukategemea kwamba utasikia chochote mule ndani. Hakuna chochote mzee Kamongo. Naomba unielewe hilo.
Semaje wewe? Wewe mpumbavu eh? Unafanana mtoto mdogo? Mimi nafanana akili yako na akili yangu nafanana. Shenzi mkubwa wewe. Wewe kunidanganya mimi wewe? Wewe unadanganya mimi? Unamdanganya rais wako wa nyumba? Unamdanganya baba mwenye nyumba yako? Wewe, mimi najua kila kitu. Kwa hiyo usinifiche, naomba uniambie kweli. Kwa nini sisikilizi kelele za mwanamke kulalamika? Kwa nini sisikilizi kelele ya mwanamke kucheka cheka? Kwa nini mwanamke wako atimuni kutoka toka? Tatizo nini?
Sijui hata nikwambie kwa lugha gani mzee Kamongo ili unielewe. Lakini yule ni dada yangu wa damu kabisa. Na ana matatizo yake binafsi tu, ndio maana amekuja hapa mzee Kamongo. Ungekuwa kuna issue nyingine mzee Kamongo, ningeshakwambia. Ningeshakwambia kama yule ni mpenzi wangu. Lakini hamna chochote kibaya ambacho kinachoendelea kati yangu mimi na yeye. Naomba unielewe hivyo mzee Kamongo. Sawa basi mzee Kamongo, naomba basi mimi niwahi kwenye kibarua changu.
Sawa, mimi nakuruhusu. Sasa uende huko ukafanye kazi, ukirudi kule jioni nataka majibu yalikuwa sahihi. Nataka majibu yalikuwa sahihi. Haiwezekani. Mimi unanizalilisha mimi. Mimi nataka Mambo mzagamwane, mpapatane, mshikishike, mtafune. Sasa wewe kazi unasema dadako, mshiki wewe. Toka hapa mpaka nataka nikoe hapa. Wewe, hebu ah, jambo. Hebu njoo kwa niongee nawe kidogo. Njoo, unaogopa nini sasa?
Nilikuwa nawahi kuosha vyombo.
Sawa, vyombo si vipo jamani. Baba mwenye nyumba yako anapokuita, inabidi umsikilize anataka kusema nini. Sasa wewe vyombo vile utaviosha tu. Njoo mimi nataka kuongea na wewe bwana. Njoo kaa hapa. Inabidi mtu mkubwa akikuita umsikilize anasema nini. Sasa wewe unaosha vyombo, kwani vyombo si utaviosha, si vipo tu vyombo. Mimi nataka niende kwenye mihangaiko yangu, ndio maana nakuita. Njoo kaa hapa bwana. Sasa unaogopa nini sasa? Njoo kaa hapa. Njoo, tatizo nini wewe?
Hata hapo ananitosha.
Unakaa hapa? Ah, sawa. Mimi nimekuita hapa na maswali mawili matatu nataka nikuulize. Hivi yule jamaa yule ni kakako?
Ndio, ni kakaangu.
Kweli kabisa kakako?
Ndio, ni kakaangu. Damu moja.
Yaani kabisa tumbo moja baba moja. Nyinyi mmezaliwa hivyo?
Ndio.
Ah, sawa, mimi nilijua tu. Mimi nilijua yule itakuwa kakako. Kwa sababu gani muda mwingi sana mimi nilikuwa nawafuatilia. Nikajua kwa kakako. Basi kama kakako, sasa hapa inabidi niongee na wewe. Sasa nisikilize ndugu yangu. Unajua mwanzo wewe nilikuwa nakuangalia, nilikuwa nimekuangalia kwa uoga uoga, ila sasa hivi nimekuangalia vizuri. Umeona? Unajua binti kama wewe ulivyoumbika, nikikuangalia chini mpaka juu, sio wa kuishi na vijana wa mitaani. Watakufuja. Yaani watakufuja kabisa. Yaani wewe wa kuishi kama watu kama sisi, wazee kama sisi, tunajua kuonga. Tunajua kutoa hela. Tunajua kumpa mtu anachostahili. Lakini kusema uishi na watu wa mitaani humu utapata shida. Sasa nisikilize. Mimi nahitaji uwe na wewe, uwe na mimi. Uwe mchumba wangu, uwe lahazizi, uwe dali, uwe switi. Chochote utakachotaka mimi nitakupatia. Na huyu hata huyu kaka yako huyu hatuweza kupata shida kabisa. Nitamfungulia duka. Wewe kwa mimi baba mwenye nyumba na wewe kwa mama mwenye nyumba. Wewe unasemaje?
Babangu, samahani sana kama nitakuwa nakukosea au nakukwaza. Siwezi kuwa na mtu kama wewe.
Unasemaje?
Wewe ni mzee sana. Umri wako umeshaenda. Wewe sio saizi yangu.
Ah, sasa
yaani wewe sasa hivi ni wa kuchukua wazee, hujaribu kutafuta wazee. Kwani mtaa huu kuona hata mzee yeyote wa kuendana naye?
Sasa wewe anachuma kundi anachuma, mbona yapo vizuri haya? Mbona unataka kunidhalilisha mtoto wewe eh? Hapa kwa watu wasikini. Wewe mbona huna akili wewe? Mimi mzee kama mimi uniambie mashavu yanachuma kundi za aina gani? Choroko au kundi zimbazi au kundi majana kundi? Mbona sikuelewi? Niweke wazi bwana. Mbona unataka kufanya hivyo? Hutaki kuwa mfalme ndani. Mimi rais hapa kwa sababu kote hapa wakitaka hela wanatulia kwa mzee Kamongo, wakitaka nini kwa mzee Kamongo. Mimi ndio kila kitu hapa katika kijiji chetu hiki. Mtaa wote umewaniheshimu mimi. Sasa tatizo nini wewe? Acha kunifanya hivyo bwana.
Samahani mzee wangu. Siwezi kuwa na mtu kama wewe. Umri wako umeshaenda. Umri wako ushafika jioni na mashavu yako pia yanachuma kundi.
Sasa umri wangu umefika jioni sasa. Mbona sijakuelewa jioni kivipi? Mbona mimi bado kabisa. Bado mimi maini hazeeki. Maini hazeeki nikwambie. Na sisi ndio tunaifanya kazi vizuri, tunatwanga na kukoboa sisi. Sio vijana moja tu amechoka. Sisi tunaenda vizuri. Tunaenda tatu nne. Eh? Sasa wewe unafuata vijana mmoja tukachoka. Wanatumia midawa yao tu, wanatumia midawa kibao. Lakini sisi tuna nguvu za sisi tunakula miogo, tunakula miogo kweli, lakini sisi vijana sasa hivi wanakula sana chips. Acha hizo bwana.
Hilo baba mwenye nyumba, sahau kabisa kuwa na wewe. Wewe ni mtu mzima sana.
Sasa wewe mtu mzima, mimi ni za kijiji iko wewe, mbona unakuwa hivyo mtoto wewe? Mbona unakuwa una heshima wewe? Ndio mlivyofunzwa nyumbani kwenu huko.
Kimoka. Kimoka.
Naam, nani?
Baba mwenye nyumba hapa. Njoo kwanza.
Kaka, huyu ni nani usiku wote huu? Na kwa nini hakuamshi usiku wote huu?
Huyu ni baba mwenye nyumba dadangu. Alikuwa ananiomba shilingi 5,000.
Kwani baba mwenye nyumba huyu anakuwa na mkatili kiasi hiki? Kwani anakuwa na roho mbaya? Anakuamshaje usiku wote huu?
Nimemwambia na anafahamu fika. Lakini siku hizi baba mwenye nyumba amekuwa mtu wa kutokuniamini kabisa. Amekuwa mtu ambaye haniamini na mtu ambaye ana vituko sana. Hakuwahi hata siku moja kuja usiku na kuniambia mimi kwamba anahitaji shilingi 5,000, kuniamsha kama hivi. Hakuwahi. Lakini sasa hivi amekuwa ananifanyia vituko sana.
Lakini kaka, haya maisha mpaka lini? Mpaka lini? Lini mwisho haya maisha? Tasisika hivi mpaka lini kakaangu? 5,000. 5,000 utaitoa wapi usiku huu? Ingali umetoka kufanyiwa shuba na si mrefu, masaa machache tu amepita. Au kumwambia baba mwenye nyumba.
Yaani hata mimi mwenyewe pia nachanganyikiwa kama ambavyo unavyochanganyikiwa wewe dadangu. Lakini nashindwa nitafanyaje? Najaribu muda mwingine nifikirie kuhama. Lakini hata nikihama nitaenda kwenye chumba gani cha bei rahisi? Na hii hali hiki ndio chumba cha bei rahisi. Vyumba vingine vyote ni bei juu. Na kipato chetu wewe unakifahamu dadangu. Kipato chetu ni kidogo sana ambacho hakikidhi mahitaji. Tutaenda kulipa kodi wapi ambapo sisi kitalingana na kipato chetu?
Mpaka najisikia vibaya kakaangu. Mpaka ndege tuko nje analia. Kwa jinsi gani mimi leo inavyoniuma. Ndo maisha gani haya? Kwa baba mwenye nyumba ni mkatili sana.
Lakini usijali dadangu.
Basi pumzika basi kakaangu, najua umechoka, unarudi kazini muda mbaya. Pia utakuwa upumzike bado tena nakusumbua. Lala basi kakaangu.
Hapana dadangu. Lala wewe kwanza. Mimi najaribu kutafakari hapa.